Wakitandaza habari za matukio ambayo baadhi yao ni haya ya kudhulumiwa kwa wana Gen Z na Wakenya wengine kwa jumla, na iwapo watapata mwaliko kuja kwenye Ikulu ili waweze pia kuweza kunasa yale yanayojiri kule na kuweza kuyatangaza, lakini wanarudishwa wanapofika kwenye lango kuu, na kisha wanarudishwa kwa njia ya madharau tu. Ni toba ya aina gani unayoizungumzia?
Umesema hilo na nikawa nikifikiria ni kweli mnasema ilivyofikia kwa siku hii ya leo hamna msamaha ambao umetendeka, lakini je, ili taifa hili kuweza kupona kutokana na makovu ambayo yamekuwepo na ambayo bado yako very fresh, tutafanya nini kuhakikisha kwamba kiukweli tunasonga mbele? Manake we need to move forward as a country.
Unajua, kwanza tuseme hivi, kule kusemekana ya kwamba tulikuwa na maombi na maombi ya kitaifa ni jambo nzuri, kwa sababu kama binadamu lazima tufike mahali ambapo tunaonyesha kwamba tunamtegemea Mola, tunamtegemea Mungu kwa uwezo wake na tunamuomba atuelekeze. Na Mungu si Athumani, sio lazima atujibu jinsi tunavyomuomba. Tunaweza kumuomba mkate akaturushia jiwe. Usituambie kwamba ukiomba mkate atakurushia jiwe.
La, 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 asha, Mungu amekataa, Yesu Kristo alikataa
La, Biblia iseme vile.
Sikiza, tunaweza.
hayo.
Nasema tunaweza na nimesema si Athumani.
Unaweza kuomba likakataliwa ama akasema subiri, lakini hawezi kukupa kitu tu.
Anaweza kataa ama anyamaze. Ama anyamaze asijibu. Ama tuombe tunataka mvua na tupate kiangazi. Kwa hivyo haya yote katika mipango ya Mungu hatuwezi kuya control, hatuwezi kusema kwamba itakuwa hivi itakuwa hivi. Kwa maombi ni sawa. Lakini tukishaomba pia stihizai ama fedheha ni jambo ambalo ni lazima tuwe na uoga zaidi. Kwa sababu wanaposema Mungu si Athumani, Mungu si wa kuchezewa, Mungu si wa kuzungumzia uongo ama kuhadaa. Kwa hiyo ni lazima tukubali. Kama tunaenda kuomba msamaha, tuombe msamaha tukiwa na nia ya kweli ya kutubu na tuwe na nia ya kujibadilisha, kwa sababu hakuna haja ya kuomba na alafu tuendelee na kusema tunaomba msamaha na tunaendelea na jinsi tulivyokuwa. Ya muhimu hapa ni kwamba sisi sio Mungu, kwa hivyo hatuwezi kujua kama msamaha ulikubalika ama hukubalika, lakini kwa sasa kibinadamu tuna shuku kidogo kama tulikuwa tunacheza tu siasa ama tulikuwa kweli kabisa tuna nia ya kutafuta kusamehewa.
Ila ni nini tunaweza kufanya ili Kuna kitu alikuwa anataka kusema daktari kabla sijaingia kwa swala lingine.
Kama muungwana Mkristo ninaweza kuchangia.